Yohana Mtakatifu, twende pale na wewe. Kifungu cha 3 na mstari wa 16, tuone Mungu alitoa aje, wakati alitoa aje, ama kutoa kwake ilikuwa aje. Basi inasema hivi, Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, mbali awe na uzima wa milele. Kuna jambo nataka uelewe sana hapa ndugu yangu. Sababu kuu ya Mungu kumtoa mwanawe wa pekee afe ilikuwa ili amrudishe mwanadamu katika uhusiano wake na yeye wa kwanza. Vile unaweza ukatoa sadaka ili maisha yako yale ambayo yamechukuliwa ni waganga, yamechukuliwa umateka, unaweza ukatoa sadaka upate maisha yako yaliyopotea. Kwa hivyo Mungu hapa anatufundisha haimpasi mwanadamu awaye yote kutoa sadaka isiyo na maana. Sasa hebu jiangalie wewe, unatoa 5,000, unatoa 10,000, unatoa pesa nyingi, unatoa vitu, unatoa nini, lakini zote haujawahi kuja kwa maana ya kutoa. Unajua hujawahi kutoa sadaka wewe, kwa sababu umekuwa ukipeana pesa, umekuwa ukipeana mali, umekuwa ukipeana vitu, kwa sababu sadaka ni pale inapokuwa na maana. Na ndiyo somo kubwa tunasoma hapa, vile Mungu alifanya. Alimtoa mwanawe wa pekee, kitu cha dhamana kabisa, akatoa kitu cha dhamana katika maisha yake, ambaye ni mwanaye wa pekee, Yesu Kristo, mwana wa Mungu aishiye milele. Akafanyika sadaka ili mwanadamu awaye yeyote, mimi na wewe, ambaye ataamini huyu ni mwana wa Mungu, yeye apate wokovu. Sasa kama Mungu anaweza toa sadaka na maana, wewe unatoaje sadaka bila maana? Na hapo ndiyo kanisa imepotelea. Na uhakika hili neno liko hai mpaka leo. Kila mtu yeyote amwaminie Yesu Kristo kuwa mwana wa Mungu, yeye huokoka. Ule umkubali Kristo ya kwamba Kristo ni mwana wa Mungu, yeye hupata wokovu. Hawezi badilisha, siwezi badilisha. Itabaki kuwa hivyo mpaka siku ya kiyama, ya kwamba yeyote amwaminie Kristo kama mwana wa Mungu hatapotea. Ndio sababu mimi ninajivunia kuwa nimeokoka, maana nimeamini Kristo ni mwana wa Mungu. Haleluya. Imesema vizuri, ili kila mtu amwaminie asipotee, mbali awe na uzima wa milele. Sasa kama Yesu ni sadaka ya kutuokoa, na kweli tukiitegemea inatuokoa, je, wewe unatoa sadaka aje? Jumapili unatoa sadaka, Friday kesha unatoa sadaka, katikati ya maombi unatoa sadaka. Lakini kwa nini haupei maana sadaka zako? Kwa nini tu utoe kwa sababu ni siku ya Jumapili? Kwa nini tu utoe maana ni siku ya kesha? Sadaka zako zifanyie kuwa na maana, ndio zikuwe sadaka. So sadaka inakuwa silaha yenye nguvu pale mwanadamu anapoinua maana ya kutoa. Usipopea sadaka zako maana, unakuwa ni kama mchango tu umepeleka kwa kanisa. Inabaki kuwa tu ni kama vile ni kama tu umepeana tu, ni kama umebariki tu mtu.
Madhabahuni Mungu hushuka kuchukua sadaka, wala hachukui mafungu. Mafungu alipatia watumishi. So mafungu ni pale mtu anatoa sadaka, yeye anapeana kama sadaka, lakini hajaipea maana ya sadaka. Hakuna kitu anataka kutokana na kile anafanya. Sasa hiyo inaitwa fungu. Na ndio sababu sadaka tunaziombea kwanza watumishi, ili Mungu ashuke. Kama kuna sadaka hapo katika hiyo madhabahu, Mungu anashuka anapokea sadaka ya huyo mtu. Watu 10,000 wanaweza wakatoa sadaka, kanisa ikasema watu wametoa sadaka, watumishi wakasema watu wametoa sadaka, lakini ndani ya hao watu 10,000 kukakosekana hata sadaka moja ambayo Mungu anaweza shuka kupokea katika hiyo madhabahu, kwa sababu wale watu hawajatoa wakimaanisha jambo fulani, wao wametoa desturi ya kanisa yao. Sasa pale unapotoa, kwa sababu ni siku ya ibada, unatoa 100, unatoa 500, unatoa 1,000, unatoa 10,000, unatoa, lakini unatoa bila maana. Hautaki upone, hautaki jambo fulani liwe sawa, hakuna maana yeyote umeweka ndani ya matoleo yako, basi yale yanabaki kuwa tu matoleo, yanaitwa mafungu. Lakini ikiwepo mtu mmoja ama wawili ama watatu ambao watatoa wakimaanisha, Mungu nisaidie kwa hili, Mungu nikumbuke kwa hili, Baba nikumbuke kwa hili, yule mtumishi akiinua mikono na kuambia Mungu, bariki sadaka ya watu wako, pokea sadaka hii, hakika Mungu anashuka na kuchukua sadaka, maana kuna mahitaji na yale mahitaji ndio yanaitwa sadaka. Na hii ni silaha moja yenye nguvu sana duniani. Ni silaha moja yenye uwezo mkubwa sana duniani. Pia iko na misingi ya kutolewa. Sadaka inaye misingi ya kutoa. Haitolewi tu kwa sababu uko na pesa, hautoi tu kwa sababu uko kanisani. Kuna njia za kutoa. Hebu tuangalie katika Isaia chapter 1 pale. Tufundishane pale kuhusu kutoa sadaka yenye itasababisha maisha yako ibadilike. Unajua mumeoteshewa mbegu, mumeotesha mbegu, sijui mumetoa namba ngapi. Hiyo mambo yote kama utafanya kinyume cha vile inastahili kufanywa, huwezi pata matokeo, kwa sababu Biblia ina njia za sadaka kutolewa. Kwanza elewa maana ya sadaka ni nini. Lazima sadaka iwekwe mahitaji, iwe ndogo iwe kubwa, lazima useme hii ninatoa kwa ajili ya hii. Na ni vizuri uelewe unatolea nani, si pasta, si kwa sababu mtumishi anaitwa tumuite jina gani sasa, Mighty Man of God kwa mfano, ama anaitwa, mwite vile wewe unajua, mimi sijui majina hayo. Lakini hata aitwe majina gani, aitwe majina gani, sadaka si ya mwanadamu. Sadaka inapewa Mungu, na ndio unastahili kuweka mahitaji, maana Mungu hapokei fedha, Mungu hapokei gari, Mungu hapokei shamba, Mungu hapokei hizo vitu ambazo mnapeana, si zenyewe Mungu anapokea. Mungu anaangalia kwa nini umepeana. Hii sadaka imekuja mbele yake, ina maana gani? Hiyo maana ndio Mungu chukua. Na ndio sababu utamuona tu katika hiyo maana. Kama ulikuwa unaleta ya kupona, sadaka ya kupona, utakuja kumuona katika uponyaji. Na hapo ndio utaelewa ya kwamba Mungu aliipokea sadaka yangu. Pastor ni watu Mungu ameweka. Biblia inasema amewaweka katika malango, amewaweka kutunza kondoo, amewaweka kuongoza. Lakini wachungaji si wao hujibu taabu zenu. Napenda kuwaambia tu, wachungaji si wao huponya magonjwa yenu. Wachungaji si wao Huondoa taabu zenu nyinyi. Kazi ya mchungaji ni kukusaidia kuitana. Sasa unapopeleka sadaka ni kama umepatia mchungaji, basi wewe unakuwa umepotea. Na ndio sababu mnafanya unafiki wa hali ya juu sana. Kwa mfano, ukisikia mtu anaitwa jina kubwa, unaweza ukatoa sadaka kubwa, si kwa sababu unatolea Mungu, huo unaitwa unafiki na ubatili tu, kwa sababu haujaelewa sadaka ni nani anapewa. Ndio sababu unaweza toa sadaka kubwa kwa sababu huyu mtu ako na jina fulani kubwa, na pale unaabudu unatoa kadogo, maana jina ya mchungaji wako ni kadogo. Hiyo ni ubatili uko nayo ndugu yangu, na lazima ubadilishe, maana hatupei sadaka watumishi, sadaka tunapea Mungu.